Sababu ulikuwa na uamuzi wa kupeleka hii project anywhere else kujenga lini.
Wanapanda kwa dais, akishamaliza muende sawa.
So I want to thank you, Mheshimiwa Dan, for what you have. But we have put in place measures to ensure that this year tunaenda kwa saba. Hata jana kuna kundi kubwa ya walimu walikuwa wameenda kufanya. Kwa hayo machache, nawakaribisha, msiwe na haraka ya kuondoka tafadhali. Tungependa tupige picha na chopa kidogo. Is to the level of a hostel, so that tukiwa kwa mfano tumeamua tunataka what
Very good. Hiyo picha naona kabu kule kwa mama. Tamba magezi.
Moyo kwange kuli munda musatsa warota wana warota wamatayi uwamadiyo wamadisi yayawe wamadisi wamadisi gavana wamadisi
Asiendelee. Kenya aendelee, asiendelee. Ruto aendelee, asiendelee. Mungu awabariki, asanteni sana, asante.
Waziri ndiye nani? Waziri ndiye nani? Mvurya.
Haya, tumepatia hapa hizi jezi zitakuwa 15, tutapatia viongozi wenu, baadaye wataona vile itafika kwa vijana. Iko mipira hii ya football 20, ya volleyball 10, alafu netball 10 na basketball 10. Sawa sawa, eh? Haya, kwa hivyo hii ni ya walete umbea. Hata haya maneno ya sukari nimeona tayari kuna wengine wamechochea. Unajua kwa mara ya kwanza kutoka dunia ya Kenya iumbwe, ndio saa hii hatuagizi sukari kutoka ng'ambo kwa sababu ya zile mbinu ambayo rais ameweka. Na mbinu nyingine ambayo lazima iendelee vizuri ni mkulima apeleke miwa na alipwe, si namna hiyo? Sasa ndio maana huu mpango, mabadiliko ambayo yanafanywa kwa sukari, tunawaomba vile viongozi wenu wamezungumza, muyaunge mkono. Kuna watu wengine hawana kazi ingine, kazi yao kubwa ni siasa ya ukabila, kazi yao kubwa ni kuwagawa wananchi. Hata safari ile ya siasa ya
Kuja kufanya investment, nataka watu wetu tusikizane kwa sababu we mean well for our people. Per acre ile kwa mwaka it is 18,000 shillings ile ana lease. Nzoia iko na acre 11,572 acres ile nucleus ile unaweza kupanda. That means ile pesa analipa per year is 208 million. Ile tunataka tuulize, tunegotiate na national government kama hii shamba inaweza kuja iwe under the county government as a custody, hii pesa ikuje kwa county. That's what we are trying to fight for. Investment ile wameweka is 5.7 billion. And as you take your cane, you are paid weekly on delivery. Ako niko kwenye. Wewe ukipeleka miwa ulipo uende. Wala kulanga bana ni siasa. Watu wanajaribu, people are trying to resurrect using Nzoia. Sasa hiyo biashara ya Nzoia tutaifunga, itakuwa na agenda kwa sababu mkulima atalipa from next Friday. And the workers wataanza kulipa. Nono biashara bya bukora kuliko kufunga liduka lya bukora nende bubei nende propaganda, tunafunga tunamalizia hapo.
Bungoma wanataka kuleta sarakasi hapa. Let me put you on notice kwamba hiyo mchezo haitakubalika tena. Kile kitu watu wanataka ni wakulima walipwe miwa zao kwa wasaa ili waweze kujimudu kimaisha. So Nzoia we are listening, na hata wananchi hawa wengi wao pia kwa sababu ya hali ya school fees, mtu saa zingine pia husema wacha akodishe shamba lake apate hela apeleke mtoto wapi? Shule. And that is what we are doing. Sasa hii wakora wakisema sijui Nzoia imeuzwa, Hakuna kiwanda kimeuzwa. Oh, sijui shamba letu. Unamuuliza wewe uko na eka ngapi huko? Anasema hapana, shamba letu. No, how many acres do you have? Ni ukora tu. Bandu balala balirambukhani kamashamba kefwe. In fact, umundu.